إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، enyi watu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba ya wiki iliyopita ilizungumzia tamko la fitna na maana iliyobeba tamko la fitna na baadhi ya ahadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizoashiria ya kuwa akhiru zaman, endapo kiyama kitakurubia, fitna zitakuwa nyingi sana. Na miongoni mwa fitna hizo tulitaja nyingi, ikiwemo fitna ya mwanamke, fitna ya mali, fitna ya dhalala, upotevu. Watu watapotea kwa kiasi kikubwa, watu wataishi nje ya mwongozo kwa kiasi kikubwa. Biidhnillahi taala, leo tutatazama kwa upana wake fitna ya mwanamke na fitna ya mali biidhnillahi taala, kama wasaa utatosheleza. Hadithi ambayo tuliisoma katika wiki iliyopita, hadithi fi sahih, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adharru lirrijali min an-nisa, sijaacha fitna baada yangu mimi, sijakuachieni au sijawaachilieni fitna baada yangu mimi, hiya adhar, fitna hiyo ina madhara zaidi. Sijaacha fitna baada yangu mimi, fitna ambayo ina madhara zaidi kuliko fitna zote kwa wanaume. Fitna hiyo ni kwa wanaume, wanaelezwa wanaume, hakuna fitna kubwa aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na fitna hiyo ni adhar, ina madhara zaidi lirijali, kwa wanamume, minan nisa, kuliko fitna ya wanawake. Fitna ya wanawake ni fitna kubwa. Hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuashiria ya kuwa mwanamke ni fitna, na wale wanawake wasiwe wakabeba ufahamu mbaya. Wanawake ni fitna, na ni fitna kwa nafsi zao, na ni fitna kwa wanaume. Na mwanamke atakiwa afahamu ya kuwa yeye ni fitna, na kama ni fitna basi atakiwa ajizuie na ajikinge na ile fitna ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisema. Imethibiti katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ad-dunya, hii dunia ni halwa, dunia ni tamu, ni khadra, dunia ni kijani kibichi, dunia ina rangi ya kijani, kwa maana ni kitu kitamu, na huwa watu wengi hupenda Ukijani kibichi, kama katika mazingira watu hupenda miti istawi iwe na rangi ya kijani, basi dunia ndio ilivyo. Wa inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, istakhlafakum fiha, Allah amekufanyeni, amekuwekeni katika ardhi hiyo, liyandhura kaifa ta'malun, lengo la Allah kutuweka katika ardhi atazame kaifa ta'malun, namna gani mtatenda, vipi mtatenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fattaqu dunya wattaqu nisaa, iogopeni dunia na muogope wanawake. Fattaqu dunya, iogopeni dunia. Na dunia kwa maana ya dunia ni vile vitu vilivyomo katika dunia, maisha, starehe za kidunia. Fattaqu dunya wattaqu nisaa, na muogope wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil, hakika fitna ya mwanzo ya wana wa Israil kanat fi nisaa, ilikuwa kwa wanawake. Wana wa Israil mpaka wakapata fitna, wana wa Israil wakastahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fitna yao ya mwanzo imetokana na wanawake. Fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia na muogope wanawake. Hakika fitna ya kwanza ya wana wa Israil imetokana na wanawake. Hadithi hizi na hadithi nyingine ni ishara ya kuwa mwanamke ni kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Amemuumba mwanamke huyu, kama atakosa hifadhi ya kisheria, kama ataachana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwanamke itakuwa ni fitna kubwa sana kwa wanaume, na mtu anaweza akaingia katika moto wa Jahannam kwa sababu ya mwanamke. Na wana wa Israel fitna yao kubwa ilitokana na wanawake. Hakika ndugu zanguni katika iman, wanawake ni moja katika sehemu ya maisha. Wanawake ndiyo maisha yetu sisi kwa ujumla, ima ni mama zetu, ima ni dada zetu, ima ni wake zetu, ima ni shangazi zetu, ima ni bibi zetu. Lakini hawa wanawake walivyoumbwa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka wasimamiwe kwa kiasi kikubwa, na wanawake wawe ni wahifadhi kwa kiasi kikubwa, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Hakika wanaume, ar-rijalu, wanaume ni qawwamuna 'ala an-nisa, ndio wasimamizi, ndio wanasimamia na kulea wanawake. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Hii ni fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, kufadhilisha baadhi yao juu ya baadhi, mwanamume akafadhilishwa juu ya mwanamke, na hii ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao baadhi ya wanawake zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulalamikia hizi fadla. Kwa nini wanaume wana fadla kubwa? Wanaume ndio maimamu, wanaume kadha wa kadha kwenye jihadi, wanaume kwa nini wana fadla kubwa namna hii? Ikateremka aya, Allah akasema, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, msitamani yale ambayo Allah amefadhilisha kwayo baadhi yenu juu ya baadhi. Falirrijali nasibun mimma iktasabu, wana wanaume fungu kwa yale waliyotenda katika matendo. Walinnisai nasibun mimma iktasabna, na wana wanawake fungu kwa yale waliyotenda. Aya hizi ikaja kuwaliwaza wanawake wasije wakatafuta fadla ambazo wamepewa wanaume na wakaona wao wamepunzwa. Kila mmoja atende matendo atapata fungu lake, lakini mwanamume amefadhilishwa, na mwanamume kwa fadhila hizi akawa ndio msimamizi wa wanawake. Wabima anfaqu min amwalihim, na hilo pia la kwamba wanaume wasimamie wanawake kwa sababu ya mali walizozitoa wanaume. Wanaume ndio watoaji wa mali, wanaume ndio wanatoa mahar, wanaume ndio wanatoa kula, wanaume ndio wanavalisha, wanaume ndio wanatafuta makazi. Mwanaume alipewa fadhila hizi na alipewa majukumu haya. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na masahaba, ni zipi haki zetu sisi kwa wake zetu, ni ipi haki ya mmoja wetu kwa mkewe? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni mtu atakapokula amlishe mkewe, na mtu atakapovaa amvalishe mkewe, na vile vile mjiepushe kupiga uso na msije mkafanya takbihi kwa mwanamke, yani ukamtusi mwanamke na kumwambia labda mbaya mwanamke gani. Masala ya takbihi hayafai kwa mwanamke. Mjiepushe sana mwanamke kumfanyia takbihi, mwanamke gani wewe, wewe si mwanamke, si kadha, mbaya, sura mbaya. Haya maneno Bwana Mtume hatakiwi kuyasema, na ameyakataza Bwana Mtume mtu kuyasema kwa mkewe. Na mtu akipiga mke asimpige usoni, ni haramu kwa hakika kumpiga mwanamke usoni, hata kama itakuwa zilishafikia daraja ya kumpiga uso ukampiga uso.
Hadithi hii ikaonyesha wanaume ndio ambao wanatakiwa kusimamia majukumu. Sasa baada ya wanaume kufeli kusimamia majukumu ya wanawake kwa njia moja, ima wanaume wenyewe wakuta kujua majukumu yao, na watu wakaona kwamba mwanamke ana haki naye ahangaike, mwanamke ana haki naye ya kutoka, mwanamke ana haki naye ya kujichanganya katika jamii. Watu wakapoteza majukumu yao. Ima kwa wanaume wakaona kwamba wako haja ya kupata mke ambaye si golikipa. Kuna watu wanaona hatafuti yeye, hataki mke golikipa wa kukaa ndani akamletea, ataka mwanamke wa kusaidiana naye kazi. Na vile vile wazazi nao wakafikia muda akamtoa mtoto wa kike, nenda katafute maisha, maisha magumu. Kila mmoja akapoteza majukumu. Mwanamke ima ni baba yake anamlea, kama hakuna baba, al-akhu bimanzilati al-abi, kaka anachukua sehemu ya baba, kaka ndo atakiwa atazame majukumu ya ndugu zake wa kike. Tizama Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu. Jabir bin Abdullah ni sahaba aliyeachiwa watoto wa kike, yani ndugu zake na baba yake. Jabir alioa mwanamke sio bikra, yani si mtoto mdogo, bikra ya kisheria, yani mwanamke ambaye hajaolewa anaitwa bikra, na aliolewa anaitwa sayyib. Sasa Jabir bin Abdullah alioa mwanamke sayyib, mtu mzima. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jabir, ni kwa nini Jabir umeoa mwanamke mtu mzima? Wewe kijana ungetafuta mtoto mdogo. Jabir akamwambia, nimeoa mwanamke mtu mzima kwa sababu baba yangu ameniachia ndugu zangu, nimeoa mwanamke huyu lengo apate kulea ndugu zangu. Mwanamume kijana, baba amekufa, kaka ndo unasimamia majukumu ya ndugu wa kike wote, na haya ni majukumu, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ima mwanamke atakuwa kwa baba yake, hayupo kwa baba yupo kwa mume, hayupo kwa mume yupo kwa kaka, hayupo kwa kaka yupo kwa wajomba. Alhasil, mwanamume ndiyo ambaye anasimamia majukumu ya wanawake. Watu wakapoteza responsibilities zao, majukumu yao kwa wanawake. Wanawake wakaingia mtaani, wanawake wakatoka kwenye majumba, fitna ikawa kubwa sana. Na ni bahati mbaya na ni pole sana yule mwanaume ambaye kazi yako atafuta mwanamke ili akusaidie maisha. Na ndio maana kibri vimezidi kwa wanawake, kwa sababu mnachuma nyote, mnachuma nyote zile fadhila ambazo Allah amekupa kwa mali ambazo unazitoa. Ulikuwa una fadhila hizo, lakini mwagawana kutoa mali. Sasa leo atoa 3,000, yeye atoa 3,000, ndio mnakula. Kwa hiyo lazima naye ana kibri akipate katika maisha yake. Kwa fadhila hizi Bwana Mtume alifia kusema, lau kuntu amiran ahadakum, lau angelikuwa mimi ni mwenye kuamrisha mmoja wenu amsujudie mwenzie, la amartu almar'a, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, mwanamke amsujudie mumewe, kwa sababu mumewe, mwanamume au mume, jinsi alivyokuwa ana fadhila kubwa kwa mwanamke, kwa mambo anayomfanyia mwanamke. Basi kama ingelikuwa kuna haki ya mwanadamu kumsujudia mwanadamu, mwanamke angemsujudia mumewe. Zanguni katika imani, baada ya watu kufanya tafrit, mwanamke asili yake ni kukaa nyumbani, na hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waqarna fi buyutikunna. Aya hii imeteremka kwa wake wa manabii, imeteremka kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wanasema ahlul ilmi alkhitabu am, hii khitabu inaenea kwa wanawake wote. Kama wanawake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliambiwa wakae majumbani, je, wanawake wasiokuwa na Bwana Mtume ni bora zaidi kukaa majumbani? Kama wanawake za Bwana Mtume ilikuwa ni mama wa waumini, hawaruhusiwi kuwaoa, hawaruhusiwi kadha wa kadha, na wakaambiwa wakae majumbani, watulie majumbani kwao. Wasiokuwa wake za Mtume ndio bora na ndio asili ya mwanamke. Waqarna fi buyutikunna, wanawake kaeni majumbani kwenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na msitoke wanawake katika majumba yenu hali ya kuwa mmejipamba, hali ya kuwa hamna stara, kama alivyokuwa mkitoka mwanzo, hamna ruksa, hamna chochote, mnatoka, mkae majumbani kwenu. Wa aqimna salata wa atina zakata, na msimamishe sala na mtoe zaka, wa atina Allah wa rasula alaya, na mumtii Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni asli ya mwanamke. Vile vile katika hadithi aliyopokea Ummu Atiya, hadithi fi sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim, Ummu Atiya anasema tumeamrishwa tuwatoe watoto wa kike katika masiku ya Idi, lakini isiyokuwa siku zaidi hatukuamrishwa tuwatoe watoto wa kike sisi. Tukamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mmoja wetu hana jilbab, mwanamke hana jilbab, Bwana Mtume akasema azime kwa dada yake, lakini mwanamke atoke na jilbab. Hii hadithi pia kuonyesha mwanamke asili yake ni kukaa nyumbani, na kutoka mwanamke katika nyumba ni kwa haja, na akitoka lazima atoke kwa njia za kisheria. Vile vile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume aliposema almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Almar'atu aura, Mwanamke ni uchi. Wa idha kharajat, na mwanamke akitoka, istashrafaha shaitan, basi shaitani istashrafaha. Wametafsiri wanawachuoni tamko hili ya kuwa kwanza shaitani anampoteza huyu mwanamke mwenyewe na kisha anamfanya ni sababu ya kupoteza watu. Istashrafaha, neno sharif ni mtu ana ulu, ni mtu ana cheo. Kwa shaitani anamfanya huyu mwanamke awe ni kama mtu ambaye ana cheo, akipita sehemu watu wote wanageuka macho kumtazama. Yani ni sababu ya watu kuvutika, ni sababu ya watu kuwa kupotea kwa mwanamke huyu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza almar'atu aura, mwanamke ni uchi, na akitoka shetani anamchukulia kwa ajili ya kumpoteza yeye na kupoteza watu. Hizi hadithi zote ni hadithi za Bwana Mtume sahihi, japokuwa kwa sababu Uislamu wetu sisi ni Uislamu wa kurithi na ni Uislamu uliochanganywa na mila za kimagharibi, na watu wana kampeni ya kuwakomboa wanawake, empowering of women, kwamba kuna kampeni maalumu kumempower huyu mwanamke, na ni topic zinafundishwa mashuleni. Mwanamke lazima awe atiwe nguvu, na hizo ni scholarship za kusoma, ni job opportunities, mwanamke aingie katika makazi, mwanamke kadha. Hakuna heshima ya mwanamke, hakuna chochote. Masala haya yakafundishwa na Waislamu wanayafundisha, na kuna watu wanayafundisha mashuleni, na hakuna tanbihi, hakuna chochote. Hatima yake leo mwanamke imekuwa ni fitna kubwa katika jamii. Fitna imekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa wanawake hawatoki katika majumba zama za Bwana Mtume na mna watokavyo leo, na wakitoka, anasema Aisha katika hadithi iliyosihi, rahimallahu mraata almuhajirin, awarehemu Allah wanawake wa kiansar, mraata ansar, wanawake wa kiansar, watu wa Madina. Pale ilipoteremka aya ya hijab, wanawake wakachukua vitambaa vyao, wakachana vitambaa, wakatengeneza majuba, ikawa wanawake ukiona kama kunguru. Mwanamke alikuwa hatoki hivi hivi, ukamuona maumbile yake. Na ndio maana katika sunna imekuja, ukitaka kuoa wewe ndio ukamtazame mwanamke unataka kumuoa. Kwa nini kuna mlango maalum wa kumtazama mwanamke? Ilikuwa wanawake hawafahamiki zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Jabir alipotaka kuoa akauliza na Bwana Mtume, umemtazama mwanamke unataka kumuoa? Akaambiwa Bwana Mtume, bado sijamtazama. Bwana Mtume kama nenda kamtazama. Na unakwenda kumtazama mwanamke mbele ya maharimu zake, si leo. Kabla hujaoa mwanamke ushamuona kila kitu. Wanawake tunaona kila kitu. Mwanamke imekuwa fitna, na asili ya mwanamke ni kazi za nyumbani. Kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alipotatua mzozo baina ya Ali na Fatima radhiyallahu anhuma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mashtaka na mwanae Fatima ya kuwa kazi ni nyingi za majumbani. Na athari hii na hadithi hii ameileta Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Zadul Ma'ad. Kuna mlango maalum ya kuelezea mwanamke kazi zake ni za nyumbani, na hakuna ule msemo kwa mwanamke kazi yake moja tu, yani ya kuzaa. Sio kweli. Mwanamke ni kazi za nyumbani, ni kazi zake, na mume anamsaidia tu mwanamke akipenda kumsaidia. Na hili ndio lilikuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoulizwa wake za Bwana Mtume, vipi Rasulullah, wakajibu huwa ala mihnati ahlihi, Bwana Mtume anasaidia kazi za nyumbani za wake zake. Kusaidia kazi za nyumbani si vibaya na inatakiwa, lakini kazi za ndani ni kazi za mwanamke. Kwa hadithi ya Bwana Mtume akamwambia Fatima, wewe kazi zako ni za ndani na Ali kazi zake ni za nje. Ali atatoka kuhangaika kutafuta riziki, wewe utakuwa kazi zako za ndani, kulea watoto, kupika, kulea nyumba. Na ndio maana imekuja katika hadithi fi sahihain, almar'atu mas'ula au wazauja mas'ula, mwanamke naye ni mas'ul fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mume. Vipi atakuwa mas'ul na mwanamke kaenda kazini? Vipi atakuwa mas'ul mwanamke kaenda randa?